Mafundisho haya huu mwezi Roho Mtakatifu ametujalia neema ya kujifunza juu ya nyota iliyoharibiwa, nyota iliyoibiwa, nyota iliyozikwa au nyota inayotumiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninaomba nijikumbushe tu kwa uchache pale tulipoanzia Hesabu 24 mstari ule wa 17. Naomba mtu anisomee hapo, alafu tutaenda sasa mbele kabisa, tutaenda kusoma Mhubiri 9:11.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
namuona lakini si sasa,
Namuona lakini si sasa,
namtazama lakini si karibu.
namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi
itainuka katika Israeli,
itainuka katika Israeli,
nayo itazipigapiga pembe za Moabu
nayo itazipiga-piga fimbo za Moabu
na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Bwana apewe sifa. Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wa ghasia. Nisomee Mathayo 2 mstari wa 2. Mathayo 2 mstari wa 2 nisome.
Mathayo 2 mstari wa 2.
Amen.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Si unaweza ukamshangilia hata Yesu kwa makofi? Anasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake kwa mbali, tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana apewe sifa. Narudia tena kwamba nyota ndiyo kama injini ya mtu. Haleluya. Nyota huwa inaibiwa, na wanaposhindwa kuiba nyota huwa wanaifunika isionekane. Unisikilize vizuri. Nyota huwa inaibiwa, na wanaposhindwa kuiba ile nyota huwa wanaifunika ili isionekane, na wakipata nafasi zaidi huwa wanaizika makaburini isionekane na isije ikafufuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota huwa inaonekana. Nyota inaonekana. Wachawi wanaweza kumwona mtu yuko Nairobi ambaye atakuwa rais wa Kenya. Wanaweza wakamwona tajiri ambaye yuko Uganda ambaye atakuwa rais wa Uganda mkubwa kabisa. Wanaweza wakamwona tajiri wa kwanza duniani anaishi nchi gani hapa duniani ambaye atafata baadaye. Wasoma nyota wanaweza kuona nyota yako vizuri. Ndio maana mtoto akiwa tumboni anaweza akaja mtu nyumbani kwako akasema, "He, naona una kachanga tumboni. Haka katakuwa katajiri haka. Haka katakuwa kachungaji haka." Unaona kama anatoa unabii, sio anatoa unabii. Anamuona kwa sababu yeye anaweza kuona rohoni. Kwa hiyo anamuona aliyoko tumboni ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nyota huwa inalindwa. Kama huwezi kulinda nyota za watoto wako, zitaibiwa, zitazikwa, zitafunikwa, hazitaonekana.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Unasema kwamba nyota, nyota nini? Kwa nini mnamuita Diamond kwamba ni nyota? Mnashindwa kumuita Boni Mwaitege kwamba ni nyota. Mnaona kumwambia Boni ni nyota ni dhambi, lakini kumwambia Harmonize kwamba ni nyota inang'ara ni rahisi sana na ni vizuri sana. Nani aliumba mbingu? Nani aliumba nchi? Nani aliumba mianga? Nani aliumba giza? Niliwaonyesha katika maandiko kwamba kuna nyota ya alfajiri ambayo ilianguka, ilikuwa inang'aa pale mbinguni. Jina la hilo nyota alikuwa anaitwa Lusifa, alikuwa ni nyota ya alfajiri, nyota iliyoanguka. Hawa wanasema namuona kwa mbali, lakini si sasa. Nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Maana yake wanamuona Yesu atazaliwa katika nyumba ya Yakobo. Alafu Isaya anaanza kutabiri, anasema atazaliwa mfalme katika Uyahudi, na uweza uko mabegani mwake, na uweza upo mabegani mwake. Anatabiri mtu ambaye atazaliwa, anamuona katika ulimwengu wa roho, anamuona katika maono, anazaliwa mfalme, lakini si mfalme kama wafalme wa dunia, lakini ni mfalme juu yao, atakuwa na mamlaka juu yao. Alafu anaenda mbali, anamuona yeye ni nani tena na atakuja kufanya nini baadaye. Anamuona katika ulimwengu wa roho, nyota. Haleluya. Sasa wanasema kwamba yuko wapi aliyezaliwa? Wanaweza wakaiona nyota lakini wasijue mahali ilipo. Wanaweza wakaona nyota wakajua mahali ilipo, wakajua mkoa, wakajua nchi, wakajua kijiji, lakini wasijue nyumba. Haleluya. Ndipo wanasafiri wanaenda kuitafuta nyota ili waichukue. Wanaenda kuitafuta. Wanasema walipofika wakaanza kuuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Maana tulimuona katika ulimwengu wa roho. Tuliona vitu ambavyo atafanya katika ulimwengu wa roho. Tuliona umashuhuri alionao, tuliona ukuu alionao, tumekuja tumsujudie. Sasa Herode, hao watu wakaenda kumuuliza mpaka Herode, huyu aliyezaliwa ni nani? Herode mwenyewe anashangaa, katika mji wangu kuna mtoto amezaliwa, alafu watu wanakuja kumsujudia. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani Herode alikuwa ni mfalme, lakini hana habari kwamba kuna mfalme amezaliwa katika huo mji. Herode alikuwa hawezi kuona katika ulimwengu wa roho. Anawatuma, anawaambia nendeni mkafanye upelelezi, nendeni mkatafute habari za huyo mtoto mahali alipozaliwa, ili mje mniambie, ili nami niende kumsujudia. Eti umezaa katoto, eti watu wanakuja na vizawadi vyao, sijui ametoka wapi, nimetoka Dar es Salaam wifi yangu, nimekuja kuona mtoto mzuri umezaa. Oh jirani, oh tulisoma pamoja, nimesikia umepata mtoto, nimesafiri kutoka Mbeya, nimekuja na zawadi. Amekuja na sadaka ambaye imenenewa katika makaburi, amelala siku 7, amemwaga damu ili aje aibebe nyota ya mtoto wako, lakini wewe unamuona kama mtu mwema. Herode anatuma ujumbe, anasema nenda mkamtafute mahali alipo. Wao wanaona kwamba huyu sasa mfalme ameungana na sisi ili akamuone huyu mtoto naye amsujudie kama sisi tunavyoenda. Anaenda anarudi, hata usio na shaka. Anaenda anarudi, anarudi, ili nasi twende kumsujudie pamoja naye. Kumbe Herode moyoni mwake anapanga kumuua Yesu. Moyoni mwake ameshasikia huyu mtu anayezaliwa ni mfalme, Na atakuja kurithi ufalme wangu. Weza mtoto alafu waambie kwamba huyu mtoto niliyezaa nilimuona katika maono, ni tajiri. Watamchukua asubuhi tu. Haleluya. Wasipomuua watamfanya taira, watamfanya ndondocha, kwa sababu watachomoa ile nyota, wataenda kufanya nayo kazi, alafu watakuachia hapo zezeta. Unanielewa vizuri? Watu wengi wameibiwa nyota. Watu wengi nyota zao zimeharibiwa. Watu wengi nyota zao zimefunikwa. Wanatembea bila nyota. Wanatembea hawana kibali. Njoo tu hapa mbele nani, njoo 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 tu hapa mbele binti yangu. Njoo njoo tu hapa. Njoo wewe rafiki yangu sana. Njoo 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 njoo, nakupenda sana. Njoo. Njoo tukae hapa. Nataka niwe naongea mimi na njoo. Anaitwa nani? Nani? Roda, njoo njoo Roda. Njoo njoo. Wewe mzuri sana. Njoo hapa Roda. Kaa hapa. Yes. Kaa hapa Roda. Kaa hapa. Kaa tu mbele hapa kwenye kiti chako hapa. Kaa kwenye kiti chako hapa Roda. Hapa hivi Roda. Ah bwana Roda unaniangusha. Kaa hapa Roda. Njoo tu hapa. Ah, unajua mimi na Roda tunaelewana jamani. Ila nyinyi ndio maana hata mama alipotaka kumfuata akamwambia hapana, anarudi. Kaa hapa hapo Roda. Haleluya. Mpe Yesu makofi alafu mpe na vigelegele pia. Mpe Yesu makofi alafu mpe na vigelegele pia. Amen. Nyota inachukuliwa. Nyota inazikwa chini ya ardhi. Wapo watu wana roho mbaya zao, wana chuki zao. Anatuma mtoto anaenda kasome. Yule mtoto anaenda ni nyota, anaenda shuleni. Anafika pale, anatandika hesabu, anatandika kama ni sayansi, anapiga kweli kweli mpaka walimu wanaguna. Unafikiri mwalimu atampenda mwalimu ambaye ni mwizi wa nyota, mwalimu ambaye yeye ni kibaka wa nyota, alafu umempelekea nyota haina ulinzi, unafikiri atafurahia kuna mtoto anashinda wakati mtoto wake kule ni ndondocha? Si mnanielewa vizuri? Lazima achukue hii nyota apelekee mtoto wake. Lazima achukue hii nyota akawe waziri wa elimu. Eti mtoto anakuletea taarifa, mama mimi nafanya vizuri sana, baba mimi nafanya vizuri sana. Unachekelea, alafu ukiwa kwenye kahawa, ukiwa kwenye ile moja baridi moja moto, mimi bwana watoto wangu wana akili sana, mtoto wangu anagonga mpaka walimu wanatafutana darasani. Nasema siku moja utatafutana kuitafuta nyota uioni. Haleluya. Wenzio watapita nayo kama upepo. Wape muda tu. Amen. Unatakiwa uikumbatie ile nyota. Ghafla ukigundua mtoto ni nyota anafanya vizuri, unamkumbatia kwa jina la Yesu, unamwatamia katika maombi, unamwatamia katika sadaka, unamwatamia katika mifungo, unatamka vitu vikubwa vitokee kwenye maisha yake. Unashangaa wanajaribu kuchukua ile nyota wanashindwa, wanaanza kumchukia pale shuleni, hawamuelewi tu, mashtaka kila siku hayaishi nyumbani, ni kwa sababu wameshindwa kubeba nyota yake. Haleluya. Leo utasikia kesi, kesho utasikia kesi, kesho utasikia kesi. Ukifika pale sema asante Yesu, mwanangu ni nyota, anaendelea kuumiza vichwa vipasuke kabisa. Haleluya. Unawashindilia kabisa. Unajua mtu mwenye wivu anaumiaga tu, yani hawezi kucheka, hawezi kuonyesha, lakini moyoni ni moto unawaka, ni kala moto liko ndani. Sasa wale wote ambao wanatafuta kuiba nyota za watoto wetu, tunaongeza makaa ya moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale wote ambao wamekuwa wanatumia nyota za biashara zetu, tunaweka moto kwenye mikono yao kwa jina la Yesu. Na leo nyota moja itarudi hapa. Nasema leo mtu nyota atafufulika hapa. Atatoka makaburini leo kwa jina la Yesu. Wanaendesha gari kwa ajili yako wataachia leo kwa jina la Yesu. Na wengine waanze kupata ajali sahihi kwa jina la Yesu. Nataka nyota yako irudi. Mateso uliyopata yatosha. Nasema kifungo walichokufunga yatosha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wanasema tuendage mbinguni, Bwana asifiwe, haleluya, amina. Jirani naomba chumvi, haleluya, amina. Jirani naomba unga, haleluya, amina. Jirani niazime nguo niendee kwenye harusi. Sema kuazima leo mwisho kwa jina la Yesu. Kugongea chumvi leo mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya. Wataanza kugongea kwetu kwa jina la Yesu kuanzia leo. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Walizima kisima cha kwanza tulikubali, wakazima cha pili tulikubali, cha tatu tunakataa kwa jina la Yesu. Hazibi mtu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hazibi mtu kwa jina la Yesu. Na tutawashusha wote waliopanda kwa ajili yetu, tutawashusha kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekalia mti ulioupanda wewe, aliyekaa juu ya mlima ambao ulikuwa ni miliki yako, tutamshusha kwa jina la Yesu, atatoka hapo mlimani. Mapepo yake amekuwekea, tayarudisha kwake. Nasema kansa amekutumia, tutarudisha kwake. Nyota inapoondoka kuna mambo mengi yanatokea. Wengine wanaugua kansa, wengine HIV, wengine kisukari, wengine mapepo yasiyopona. Nyota haipo. Wenzio wanakula chips mayai, eh? Friji zimejaa mavitu, mayai, mamboga mboga. Wewe umeng'ang'ana na dagaa asubuhi mpaka jioni, eh? Tena dagaa umekula nyama ya kuku, hiyo ni mchicha tena, tena umegeuka kwa siri sasa, huwezi kununua hapo karibu, unaendaga kununua mtaa wa nne ili wasijue hapo karibu kwamba ratiba yako ni ya mchicha. Nasema kwa jina la Yesu, masaa yanakuja, nasema watakutafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema majira yamekaribia. Amen. Wana friji moja utakuwa nazo sita ndani yako, zitakuwa sita ndani ya nyumba yako, zitakuwa sita ndani ya nyumba yako. Haleluya. Nasema yoyote amejenga nyumba kwa ajili yako, ile nyumba itazeeka ghafla kwa jina la Yesu. Itazeeka ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Alafu kesho utajenga nyumba nzuri ambayo haishi thamani. Unajua kuna nyumba haziishi thamani, eh? Mnaelewa vizuri? Mimi kuna nyumba nimekuwa naiona hapa, unajua nilikuja kukulia maisha yangu ya pili nikakulia hapa Bugarika kidogo kabla hivyo sijaenda Zambia, nikakuwa pale Bugarika. Kuna nyumba fulani ilikuwa pale imejengwa kwenye bustani, alafu kuna nyumba fulani hivi tena walikuwa wanaishi wazungu fulani. Watu wanajenga nyumba zinazeeka, zile nyumba hazizeeki kwa sababu zilikuwa na utukufu ndani. Haleluya! Jenga nyumba yenye utukufu. Haleluya! Kila mtu akipita anakwenda mpaka anajikwaa. Nini? Anashangaa nyumba inapendeza, nyumba inameremeta, nyumba ina hadhi, nyumba ina mafuta. Pokea kwa jina la Yesu Kristo hizo baraka. Haleluya. Unajenga nyumba mpaka mtu anapiga hesabu ya bilioni ngapi zilitumika, kumbe pesa kidogo tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Vitu vyetu sisi ni vya thamani, vitu vyetu ni vya thamani. Bandia zote zibaki kwao kwa jina la Yesu. Sio unajenga nyumba mwaka wa kwanza wa pili imeisha pauka, sema nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Sio unaona vizuri? Kama ulikuwa kwenye nyumba ya muda, basi hiyo nyumba ya muda tunakuacha hapo kwa muda kidogo tu, alafu natoka hapo utamiliki kitu cha thamani hapo mbele kidogo.
Amen.
Utamiliki kitu kizuri hapo mbele kidogo. Hapo mbele kidogo utamiliki kitu kizuri sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nisomee Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11 isome hapo.
Kitabu cha Mhubiri 9
Inasemaje?
Biblia inasema hivi: Nikarudi na kuona chini ya jua
Anasema nikarudi na kuona chini ya jua
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
ya kwamba si
mbio washindao katika michezo,
wenye mbio washindao katika michezo,
wala si walio hodari washindao vitani,
wala sio walio hodari washindao katika vita,
wala si wenye hekima wapatao chakula,
wala si wenye hekima wapatao nini? Chakula,
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
wala si watu wa ufahamu wapatao nini? Maji,
wala wenye ustadi wapatao upendeleo,
wala wenye ustadi wapatao Nini? Upendeleo. Sema upendeleo. Endelea.
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
Lakini wakati na bahati huwapata wote. Sasa muulize jirani yako, mbona unaishi maisha ya shida? Kama wakati na bahati huwapata wote, kwa nini yule ana gari wewe huna? Kwa nini yule ana nyumba wewe huna? Kwa nini yule biashara inaenda wewe biashara haiendi? Tatizo nini? Mwambie jibu ninalo, kuna mtu ana nyota yako. Mwambie kuna mtu ana nyota yako. Kuna mtu ana nyota yako. Kwa nini yule pale amesoma na PhD wewe hata darasa la saba hujaenda? Kama wakati na bahati huwapata wote. Anasema nililoliona katika kuchunguza kwangu, akagundua kwamba nyakati na majira huwapata.